Mara baada ya Henock Inonga kuweza kuitanguliza klabu ya Simba kwa bao moja katika kipindi cha kwanza, hatimaye leo hii Mo Dewji ameweza kufunguka mazito na kuweza kumfanyia surprise ya nguvu mchezaji huyu ambaye ni raia wa nchini Kongo, ambapo inaonekana kuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba pindi inapokuwa uwanjani ikitafuta ushindi kuweza kuisababisha Simba kusonga mbele au kujinyakulia pointi tatu muhimu ambazo inakuwa ikizihitaji. Sasa leo hii Mo Dewji ameweza kufunguka sababu kubwa ya kuweza kumpa zawadi kubwa ambayo wengi wameweza kufurahishwa nayo kutokana na uwezo mkubwa au jitihada ambazo amekuwa akizionyesha Henock Inonga katika swala zima la uwanja. Sasa leo hii Mo Dewji ameweza kumpa gari la kifahari linalotajwa kufikia thamani za Tanzania shilingi milioni 150 mchezaji huyo ambaye ni beki Henock Inonga kama zawadi na motisha kwa wachezaji wengine ambao wanaitumikia klabu ya Simba kuendelea kuitumikia vyema, lakini pia kuonyesha juhudi na kuweza kuonyesha morali katika uwanja, lakini pia kwa viongozi ambao wamekuwa wakiwafundisha ikiwemo benchi la ufundi, makocha pamoja na viongozi wengine kadha wa kadha ambao wanahudumu katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia Inonga ameweza kufunguka mazito na kumshukuru Bosi Mo Dewji na kudai kwamba atafanya mambo makubwa zaidi, lakini pia amedai anahitaji sapoti kubwa kutoka kwa mashabiki, lakini pia kwa viongozi ili aendelee kufanya mambo makubwa zaidi ambayo hajayafanya, ambapo sasa hivi tunafahamu ni mwaka wake wa tatu akiwa anatumikia klabu hiyo ya Simba Sport Club. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya zawadi hii kubwa ambayo Inonga ameweza kupewa ya gari aina ya Bentley ambayo inatajwa kufikia thamani ya Kitanzania shilingi milioni 150, ikiwa ndio mchezaji wa kwanza kupewa zawadi yenye thamani kubwa ndani ya klabu ya Simba kutoka kwa mwekezaji mkuu Mo Dewji? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe na kulike ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, lakini pia usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.